Jambo moja najaribu kukwambia, ni jambo la muhimu sana sana, sikuonyesha kwa sababu hata ujiulize alivyokufa dada shangazi, eti baba anahitaji kunitoa mimi mtoto wa tisa sehemu ya kutimilishwa kafara. Nilitetemeka, lakini cha kushangaa hajaniona. Lakini narudi nyumbani, babangu yuko sawa kabisa, na bado ananituma na bado ananiita mwanangu. Mimi ni mtoto wake, tena nitoka kafara mimi.
Una uhakika gani kwamba ni Mungu ndio aliyekutuma dadangu?
Yuko Mungu wa mbinguni, nimtumikie. Mungu yupo, amenionyesha niko zaidi, amenionyesha. Kuna siku usiku mkasema siku hizi dada anaanza kukichaa. Ilikuwa ni usiku mnene, nikaangalia saa ni saa 9:21. Nikasikia sauti nzito kaniambia, inuka, inuka, ninahitaji nikutume ukomboe hiki kijiji. Kumbuka kile kijiji tulikotoka mdogo wangu, hakuna mtu anamjua Mungu, hakuna mtu anamjua Mungu, wote wanasujudia mizimu na matambiko tu. Akasema mimi ni Mungu, nitakutuma katikati ya familia ya Pentekoste, nitakutuma katikati ya mataifa, utaenda kunihubiri. Kwanza nitakuanzia hapo kwenye kijiji kisichoniamini. Ile sauti naikumbuka sana. Ile sauti ilikuwa yenye mvumo mkubwa, yaani kama sehemu yanakomiminika maji mengi. Akasema ni Mungu, nitakuamini vipi kama ndiwe Mungu unaomtumikia? Akaniambia saizi ni saa ngapi? Ni saa 9 saizi. Kama unabisha, cha kwanza inuka, angalia saa, tazama. Nikainuka kule kulala, nikakaa, nikachukua simu nikaangalia saa 9. Nikasema bado sijaamini. Akaniambia chungulia. Kaja pale nyumbani kwenye nyumba ya udongo, kuna ile udongo wa ukandika moja ile. Kwani nilitoa mimi pale kwa sababu asubuhi watu wote wakawa wanauliza hiki kichungi kimekujaje? Yaani ule uwazi mimi nikautengeneza. Nikasema siamini. Nilipotoa kile kijidongo nikaangalia hivi jicho nje. Baba amevalia mavazi mekundu, amekaa kwenye kigoda, kigoda kinaelea, kinaelea angani. Tunasema mfalme, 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 mfalme. Jinsi wanavyoimba tu mfalme, yaani mfalme, kigoda kinaenda chini. Wakisema mfalme, kigoda kinaelea angani. Ndipo sauti ikaniambia, unaona, unaona, mimi ndio nilokutuma mpaka unaenda kisimani, ni mimi, ukamuone babako kwa macho kama namaliza, na sio wewe tu, hakika atamaliza nyinyi wote. Lakini kwa sasa hivi hata tukimwambia yule mdogo wetu Nika hawezi kutuamini kwa sababu ni kipenzi cha baba sana. Vipi na mdogo wetu yule mdogo Heri nife mimi, heri nife mimi, lakini ndugu zangu mimi nitaachaje? Nitaachaje? Lakini sawa, yuko Mungu atawalea, lakini kwa hiki kitu sitanyamaza kimya. Nitahakikisha mpaka Mungu aonyeshe Mungu aliye atafanya jambo.
Dada, sisi tuko mjini, iko kijiji kiko kijijini. Utawezaje kutoka hapa mjini kwenda kuokoa watu kijijini dada yangu?
Huyu Michael ni kipenzi cha baba, hajui kama yuko kwenye hatari.